Siwachuki ila ndo kwanza wataki nisonge, napitia mabonde, mwana wa mnyonge, maneno anatoa. Bana, mimi kama AVRIIH nawakaribisha kwa TV yetu ya Sadi TV Online. Inawapa update nyingi sana, so karibuni sana. Pia msikose kusubscribe. Tuko pamoja sana. Jeje, ahi.
Hello, mambo vipi? Naitwa Lad aka Bro Snitch wa Kishua, na leo niko sehemu moja hivi ambako nikuja kumtembelea AVRIIH Simba, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, lakini nimeambiwa kwamba nyumbani kwao hayupo. Tumeambiwa yupo gym. Njooni tuwaoneshe kile ambacho kinaendelea hapa. Kumbuka kwamba mimi ndo ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo feki. Come on. Mabro, mambo vipi? Nakuaje bro? Labda nani hapa?
Juma.
Juma, nafasi gani labda kiongozi nini vitu kama hivyo?
Kiongozi wa hapa.
Ndio. Labda kipi ambacho labda nataka mimi leo nikisema nipige nini natakiwa kufanya labda kuja hapa?
Cha kwanza ni mwili wako na nguvu zako. Cha pili pia ni michango, kwa sababu hivi vyuma ambavyo vyote umeona, hivi vifaa vyote ambavyo vimetengenezwa hapa inakuwa ni hela. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nawaambia hapa.
Ndio.
Hakuna mtu anaruhusiwa kugusa hapa na hajalipa. Yeah.
Vizuri sana. Labda kwa wale ambao vijana ambao wako nyumbani wanatakiwa kuja kupasha misuli nini, wanatakiwa kuangalia mchango na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ndio. Poa, vizuri sana. Ngoja tupige story na watu ambao wako hapa. Yeah, mabro, mambo vipi?
Shwari sana.
Inakuaje?
Oh, good sana.
Nakuona hapa brother.
Ah, nimechill.
Wewe ndio trainer wa AVRIIH Simba nakuona hapa.
Ah, nimechill sana kama vile friend sana na yeye.
Ndio. Kipi labda kipya leo hapa?
Hivyo so nimeshukuru sana kuwaona nyinyi aisee. Yeah, afu maybe nipo fitness. Yeah, nimeenjoy for na life yangu. Si nilivyo, yani make sure. Yeah, nipo workout gym. Yeah.
Vizuri sana. Labda una miaka mingapi? Wana wanaona kidogo msuli umekua nini?
Just ni kama mimi na 6 years old, yeah. Yani kwa na make gym, yeah. Yeah, nafanya zoezi kama.
Avi, mambo vipi?
Poa brother.
Inakuaje?
Safi.
Naona uko na trainer wako mkubwa sana leo hapa.
So trainer, yani huyo ni kama rafiki yangu tu. Yeah, sasa najua jua sana, kwa ndo ananifunza.
Anakufundisha.
Yeah.
Una miaka mingapi labda AVRIIH anakuja hapa kila siku au ndo vile siku moja moja unakuja kupasha?
Mimi nafikiri sasa hivi na miaka hata 4 hapa, ila huwa nakuja afu naacha. Yeah.
Tumefika home tu tukaambiwa AVRIIH yuko gym hapo nini. Kwa hiyo kawaida yako hadi nyumbani wanajua hiyo.
Kawaida yangu sana.
Unawashauri nini wale wasanii wengine ambao kidogo hawataki mambo ya gym?
Mazoezi muhimu sana, lakini sidhani kama naweza nikamshauri mtu sijui eti pia mazoezi nini, hapana. Ni kitu ambacho mtu mwenyewe anakuwa anakifeel na akipende. Yeah, iko hivyo.
Binadamu wabaya.
Okay. Yeah.
Kwa nini labda hii issue tuizungumzie kidogo?
Cause binadamu ni wabaya. Hawataki maendeleo ya mtu, hawataki kuona binadamu anafanikiwa. Yeah, iko hivyo.
Ndio, wanasema kwamba kauli zao ni zile acha tuone anafika wapi.
Yeah.
Na nimeisikia kwenye verse yako ile ilikuwa ina maana gani?
Anyway, mimi nilivyochukuaga tunzo ni kama vile nimekuwa chukizo mbele za watu. Yeah, sisi tumepambana kwenda Madaa, Mamwanza kushuti, lakini kumetokea dogo. Sasa kabati yake nini ile tuseme ameenda, lakini kwa sio wote tumeonekana kama vile ovyo, hatuna kitu, so maneno yanakuwa mengi sana. Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki sasa kutokana na hichi cha kuwaona ovyo kutokana na udogo ambaye ametoboa siku hizi mbili tatu?
Kifupi, wasituchoki, waendelee kutufuatilia na tunawapenda, na kila siku tunazidi kupata vitu vipya na hatutowaangusha. Vitu ni vingi vikubwa tu vinakuja. Yeah.
Kuna kauli uliisema mle kwamba utakufa bila kufika Wasafi. Hivi ndoto zako ni kufika Wasafi tu ndio unaona umetoboa ama vipi kwa upande wako?
Sikumaanisha hivyo, ila zile ni kauli za binadamu wananiambia hivyo. Yaani utafanya mziki na utakufa na Wasafi ufiki. Iko hivyo ya. Yeah.
Kwa upande wako wewe unaona kufika Wasafi ni kutoboa ama ndo vile tu washauri kwanza wale vijana ambao wanafikiria hivyo labda kufika Wasafi ndo kutoboa?
Kufika kwa Wasafi sio kutoboa.
Pia ni kutoboa, maana Wasafi brand kubwa. Ukifika pale ni hatua kubwa sana kumshukuru hata Mwenyezi Mungu. Yeah, iko hivyo.
Ndio, vizuri sana. Tuliongelee sasa hili AVRIIH kidogo kwenye mahusiano asikiki, hii imekaaje?
Kabisa. Mambo yangu mimi huwa nataka kuyaweka private, hususan masuala ya mahusiano sitakagi niyaweke public. Yeah.
Binadamu ni wabaya. Leo tunataka tumsikie AVRIIH Simba kweli yupo kwenye mahusiano ama vipi?
Mimi sipo. Yeah.
Kwa nini labda kwa muda wote huu kijana kama wewe afu wale madada nini wakufuatii inbox nini na vitu kama hivyo?
Nilikuwepo kwenye mahusiano lakini sasa hivi na miezi kama miwili sipo kwenye mahusiano. Yeah.
Leo mbele ya Sadi TV tunaweza tukataka tukumpigie moja kati ya maex wako ambao umeachana nao hapa, umpigie kwamba mimi nataka turudiane nini vitu kama hivyo, tusikie na reply vipi. Mimi naamini simu yako iko hapa, unaichukua nini, tunampigia moja kati ya maex wako, nataka turudiane, tusikie anasema nini, labda kutokana na wewe unamwambia mrudiane na vitu kama hivyo.
Oh. Kumrudia ex? Hapana, ni ngumu.
Ni kama kwenye kipindi yani tunataka tusikie na reply vipi yani kutokana na kile tunakuomba sasa mrudiane yani vitu kama hivyo.
Mwenyewe anaweza akakubali, lakini mimi siwezi nikaruhusu tufikie huko.
Inawezekana akikubali, lakini unaenda kumuonesha clip bwana, ilikuwa kwenye kipindi nini, unajua mambo kama hayo yaishia hapo. Kwa hiyo naomba kidogo tumpigie nini, tumsikie anasemaje kutokana na hii issue.
Fresh, tutampigia hata siku nyingine tu nyama.
Si leo tupo kwenye kipindi, watazamaji waone hii issue ambayo inaendelea hapa.
Okay, tumpigie.
Basi chukua simu.
Sina simu hapa.
Wewe namba yake si unaijua lakini.
Sijui. Ipo kwenye simu yangu na sijawahi kuifuta bahati nzuri.
Ndio.
Ipo kwenye simu yangu lakini sifikiri kama naweza nikampigia au nimwambie swala au aturudiane, hapana. Yeah.
Ila kuna ambao unawamendea nini hivi siku mbili tatu hizi ambazo mnawasiliana lakini mambo hayajakaa sawa.
Sasa hivi kama nilivyosema na miezi miwili sipo kwenye date na mtu yoyote ule. Yeah.
Ndio. AVRIIH Simba, labda wanadamu au walimwengu ni wabaya, tuizungumzie hii, tuachane na hii maana umesema simu haipo na nini na vitu kama hivyo. Tutaka tuwaoneshe watu kwamba AVRIIH Simba na yeye anakuwaga na ma ex na anawapigiaga simu na vitu kama hivyo. Nia kabisa na mazumuni ya kuianzisha ile ilikuwa ni nini?
Nia ya kuanzisha kitu gani?
Kuandika ile walimwengu wabaya.
Nia kama ndio nilivyokuambia kuwa nilivyofanyaga kuchukua vitu fulani hapa home nikawa chukizo kwa watu. So watu hawapendi mafanikio yangu, iko hivyo. Yeah, na pia kwenye binadamu nimesema tu vitu vingi, sio, yeah, iko hivyo. Yeah.
Kidogo mtu ambaye anatuangalia hapa kwenye Sadi TV anaweza kataka kujua nini, uitafsirie kidogo kwa ufupi ile issue nini, ulikuwa unamaanisha nini, kuna vitu gani ulivigusa sana mle ambavyo unataka labda ujumbe uwafikie washabiki zako na vitu kama hivyo.
Pia niligusia kwa mashabiki. Mashabiki wanafikiria sana sisi tuna hela. Sasa ukipita sio mkubwa sio mtoto, anakuwa anakuomba hela, ukimnyima hivi anakudharau yani, unaona hiyo? Yeah, si nao ni watu tunalala njaa, hela tunazisaka yani hatupati, iko hivyo. So wao wanatupashia nani mapumziko fulani, iko hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kidogo AVRIIH kutembea tembea hataki, anabaki zake gym ili asikutane na wale vijana wanamuomba hela na vitu kama hivyo.
Kutembea tembea zaidi sana kwa msanii sometimes ni bad cause mashabiki huwa wanamkariri au wanamzoea mtu, na wakikuzoea sometimes hautakuwa kivutio kwao, inabidi unakuwa unajificha ficha, iko hivyo.
Ndio.
Yeah.
AVRIIH alikuwa anasoma nini? Kuna kidogo hatua ya nini hapa? Hii imetokea tokea nini? Masuala ya matokeo ya mitihani nini? Kwa upande wako sasa matokeo yalikuwaje au hujauliza na vitu kama hivyo?
Niliisha shule, nimemaliza shule mwaka gani? Mwaka jana. Na sikufaulu.
Kwa nini labda sisi tulifikiria labda AVRIIH lazima aanze mwaka huu na tujue labda matokeo yalikuwaje sasa.
Niliona tu sina bahati huko kwenye shule, ikabidi niache tu. Yeah.
Video hii labda ya Walimwengu inatoka lini na vitu kama hivyo?
Tuitegemee wiki ijayo. Yeah.
Director nani labda usha plan nini? Director nini? Nini issue yote ya location na vitu kama hivyo?
Tusha shoot kabisa na Toro. Yeah.
Kwa nini labda ilikuwa faster sana hivi? Unataka kuwaonyesha walimwengu kitu kiwe cha surprise ama vipi? Maana audio ina siku kama tatu kama sijakosea hivi.
Yeah. Sio surprise. Najua watu wanazoea kila siku natoa kazi. So kifupi naweza nikawaambia kwa wawe kando tu na YouTube yangu. Soon naachia video ya binadamu.
Yeah, nawaomba support iwe kubwa basi. Yeah.
Nyuma ya binadamu kulikuwa na Champion. Kwa nini ile isianze labda video mpaka uje binadamu na usongo nao ama vipi?
Sio kila nyimbo ambayo utafanya utakayoposti nifanyie video. Ile Champion imeenda vile vile tu, sidhani kama kuna video ile nyimbo, na kama itakuwepo ni hapo mbele, ila sifikiri sana kwa sasa hivi. Yeah.
Nini labda unacho cha kuambia mabosi wako ambao wanakumanage kwa muda huu? Maana ulituambia hapo nyuma kidogo ulikuwa nao baadhi, lakini wakawa na vuruga, lakini sasa hivi una ambaye unamtegemea pia kwa upande wako.
Yeah. Ninaye mtu ambaye anafanya kazi kwa weledi, hana mambo mengi, anafanya kitu chochote kile ambacho napenda. Kiufupi nampenda na namuomba azidi kunisupport, asinichoke, japo mziki una mabonde mengi. Kiufupi asiponzeke, iko hivyo. Namuhitaji sana.
Ndio, neno moja kwa udogo ambaye ametoboa hapa kwa hapa nyumbani, labda kwa AVRIIH Simba, na neno gani la kumwambia au message gani ya kumfikishia dogo?
Nampa big up sana. Yeah, na pia namuombea Mungu azidi kufanya vizuri zaidi, maana yeye akizidi kufanya vizuri na sisi ndo tunafunguliwa njia. Yeah, iko hivyo sana. Yeah.
Dogo alifungua njia kwa namna fulani hivi, hufikiri kufanya naye collab labda?
Kolabo ipo sana. I mean, ule ni mdogo wangu na kabla hajafika pale tulikuwepo naye home sana na tunafanya naye makazi mengi. Pia nishawahi kufanya naye kazi moja hivi na tushawahi kupostigi kitambo sana. Kwa na nyimbo naye pia zipo ni nyingi. Yeah, kwa soon tu pia wanaweza wakapata hizo nyimbo. Yeah.
Kwa wale mashabiki ambao ni wapenzi wa muziki mzuri wa hapa, wakimwona AVRIIH wanasema kuna muziki fulani hapa, lakini kwenye walimwengu hatujaona vesi zako zile za kibembe. Yaani watu walisema AVRIIH nini kilimfanya asiweke zile vesi nini, au ameona kabisa kwa ajili FOUNDER ametoka kwa njia ya kutokuweka kibembe naye amebadilika. Yaani ndio kitu ambacho kilituleta hapo. Umebadilikaje sasa kutokuweka zile vesi za kibembe kwenye ngoma zako?
Hapa home mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaimba Kiswahili mtupu kwenye nyimbo zake alikuwa ni mimi. So sifikiri sababu amini huyu dogo katoboa kwa Kiswahili. Yeye sio ndo wa kwanza kuimba Kiswahili. Sisi tuliimba Kiswahili kitambo. Ila tunakuja kuangalia mashabiki zetu zaidi wanapenda kitu gani. Ndio tukaja kujikuta tuanze ingiza hata kibembe kidogo, na sio kila nyimbo. Pia Champion nafikiri hamna hata kibembe. Ya, iko hivyo. Sio sababu yake yeye ndo nitoe amini ndo nieneze nyimbo yote Kiswahili, hapana. Kiswahili ni nyimbo zangu zaidi nyingi sana naimbaga Kiswahili sana. Yeah.
Ila kwenye hii ngoma kuna mabadiliko fulani hivi kama AVRIIH Simba ameyaonesha pale. Una lipi la kuambia watu? Kuna mabadiliko fulani yani kama verses zimeendaenda hivi afu hujaweka kibembe kama hivyo ulivyosema, huoni kwamba muziki wetu kidogo unapendwa na watu ambao wanataka zile melody za nini verse za kibembe na vitu kama hivyo?
Kibembe kwenye nyimbo yangu ya nani kipo. Kipo.
Wow, hii hapa ya binadamu hii kipo.
Kipo. Pia mashabiki zetu wa hapa tukifanya vitu ambavyo wanafanya zaidi sana wanapenda kibembe. Ya, lazima yani udokeze kibembe kwenye nyimbo zako. Iko hivyo.
Labda verse gani ambayo kwenye walimwengu iliimbwa ya kibembe waimbie mashabiki zetu ili kidogo wakumbuke kile ambacho wanakuzoea?
Bihi binadamu, binadamu wabaya, hi babo babo yose yoshi ete wabo. Yeah.
Vizuri sana. Labda kwa ule ambaye alikuwa anategemea kuona AVRIIH amebadilika, anakuwa anabaki kwenye nafasi yake au vipi?
Nafasi yangu kila siku huwa nabaki pale pale. Iko hivyo. So kifupi tu tuzungumzie kazi ya hiyo ya Champion. Naomba support sana. Ya, iko hivyo. Yeah.
Neno moja tu kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa SADI TV Online.
Nawapenda sana na wale wasionifahamu kwenye SADI TV Online. Mimi naitwa AVRIIH. YouTube naitwa AVRIIH Simba. Pia Instagram naitwa Official AVRIIH, Facebook naitwa AVRIIH TZ. So waendelee kunifuatilia pia, wasikose kusubscribe kwenye TV ya SADI TV Online. Yeah. Yeah.
Okay, vizuri. Tuseme tu asante kwa kuchagua SADI TV Online, labda tukutakie gym njema.
Asante sana.
Okay. Mimi ni Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ndo ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo fake.
Bana, mimi kama AVRIIH nawakaribisha kwa TV yetu ya Sadi TV Online. Inawapa update nyingi sana, so karibuni sana. Pia msikose kusubscribe. Tuko pamoja sana. Jeje, ahi.